Dear God, I have commanded the oil today.
Nimeagiza leo, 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 nimeagiza mafuta haya,
I have commanded today. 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 I have commanded this oil.
nimeagiza mafuta haya
I have commanded this oil.
kwa jina la Yesu, kwa jina lako wewe, ninaamini mafuta umenisikia, mafuta umenisikia, utafata utaratibu wangu,
In Jesus' name. Jesus' name. I believe that the oil you have heard me. You oil you've heard me. You will follow the rules.
utafata utaratibu wa mtumishi wangu,
You will follow the rules of God's servant.
utafata utaratibu wa Mungu wangu,
You will follow the rules of God.
utafata utaratibu wa Mungu wangu.
You will follow the rules of my God.
Umenisikia, umenisikia.
You have heard me. You have heard me.
Amen.
Amen.
Baba, vile umeanza kuomba unaona maumivu yameanza kupungua.
I have prayed and the pain is going away.
Eh? Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Kabisa. Hebu si njoo, njoo tu, njoo tu.
Amen.
Kabisa. Safi sana. Yaani hiyo ngoma tayari. Kamata na sadaka.
Hold your...
Sema, e Mwenyezi Mungu,
Say, dear God, behold, behold,
tazama, tazama, ninapokwenda kutenda tendo la imani
as I'm going to do the act of faith
kwa jina lako, naomba likafanikiwe.
in your name, I pray that I may succeed.
Amen. Haya, hii ni bahasha, hii ni sadaka.
Amen. You have your oil.
Sawa? Unakuwa unapatanisha, unaachia vile tunavyo, sawa?
I want you to bring it close.
Huku unafuatisha maneno haya. Sema, ewe sadaka,
Ewe sadaka, ewe mafuta,
ewe mafuta, ninakupatanisha na sadaka hii.
nakupatanisha na sadaka hii.
Yaani ukisema nakupatanisha, unapatanisha alafu unaachia. Sijui unanielewa?
When you connect them, you connect ewe mafuta
Ewe mafuta, ninakupatanisha na sadaka hii.
na sadaka hii.
Ewe mafuta, ninakupatanisha na sadaka hii kwa jina la Yesu.
Ewe mafuta, nakupatanisha na sadaka hii kwa jina la Yesu.
Patanisha moja kwa moja sasa.
Can you connect them now?
Weka pale pale.
Connect them.
Zungusha kwenye mafuta hayo. Hiyo sadaka.
Your offering.
Hiyo sadaka ipatanishe na mafuta hayo.
Can you connect your offering with your oil?
Ipatanishe na mafuta hayo.
Connect them.
Ipatanishe na mafuta hayo.
Connect your offering to the oil.
Waweza kufanya tendo hili
Can you do this act of faith?
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Shika kwa mkono wa kuume, nyanyua juu, sema, ewe mafuta, ewe mafuta, pokea uweza,
On your left hand, hold it up. Say, you oil. Pokea uweza.
ninatamka, ninakupatanisha, ninakupatanisha.
Ninatamka, ninakupatanisha. Ninakupatanisha.
Hata kama wapo waliotoa kafara kwa jina langu,
Hata kama watu waliotoa kafara kwa jina
wapo waliotoa kafara juu ya mwili wangu, wapo waliotoa kafara juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, leo ninaweka kafara hii,
jina la Yesu, naweka kafara,
nimepanda sadaka hii,
napanga sadaka hii,
nimeweka sadaka hii.
ninaweka sadaka hii.
Ewe mafuta, umeona nimekupatanisha, umeona nimekupatanisha, nimekupatanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mafuta, umeona, nimekupatanisha, umeona, nimekupatanisha, nimekupatanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwe na uwezo wa kumeza kafara zao,
Uwe na uwezo wa kumeza kafara zao,
wa kufutilia mbali maagano yao
wa kufutilia mbali maagano yao
yaliyotokana na maneno yao.
yaliyotokana na maneno yao.
Ewe mafuta, jua Mungu ana makusudi na mimi,
Ewe mafuta, jua Mungu ana makusudi,
ndio maana ameniweka hai mpaka leo,
maana Mungu ameniweka hai mpaka leo,
ameniepusha na mengi.
ameniepusha na
Na siku ya leo alilijua hili, nitaweka neno la imani, nikuagize wewe mafuta na wewe sadaka, na wapatanisha, na wapatanisha, na wapatanisha. Ewe mafuta, ninakuagiza pokea uweza, ukawe sadaka juu ya mwili wangu, ukawe sadaka juu ya maisha yangu, ukawe sadaka juu ya watoto wangu, ukawe sadaka juu ya kipato changu. Nitapokubariki na nitapokuongoza na nitapokutunza, ukafanye sawasawa na imani niliyoibeba. Ninaamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mafuta hayo uliyoyabeba
The oil you're holding,
ni tofauti na yale uliyoacha dukani.
it is different from the oil that you left in the store.
Naomba mniwashie taa.
Please light these lights for me.
Sikiliza.
Listen.
Utapokuja kuweka sadaka yako,
As you come and place your offering,
unalengesha tu mafuta yako kwenye taa yako, kwenye taa hii.
you put your oil next to the light.
Unatoka hapo unakwenda nyumbani.
You get away and go home.
Ndio maana hizi balbu mpaka leo zipo.
This is why these bulbs are still here.
Zilikuwa zinasubiria tendo hili la leo.
They were waiting for this day.
Na ndio maana unakumbuka nilikwambia kwamba tunasema leo tutakamilisha.
I remember telling you that we shall bring this to pass.
Kwa hiyo unatoka hapa unagusisha,
So today you come, you connect your oil, connect your oil with the light that is there act.
ndio tendo la mwisho. Na ukitoka hapa,
And you will get out of this place.
ukitoka hapa, ukitoka hapa, nenda na hayo mafuta.
When you get out of this place, when you get out of this place, go with that oil.
Nenda na hayo mafuta.
Go with that oil today.
Leo mshukuru Mungu ukiwa na hayo mafuta.
Thank God when you're holding the oil and leave it.
Yaache. Kesho asubuhi, kesho asubuhi, haujaenda sehemu yoyote ile,
Tomorrow morning, tomorrow morning, before you go anywhere,
una haki ya kuanza kuyatumia hayo mafuta.
you can start using the oil.
Una haki ya kuanza na hayo mafuta.
You can start using the oil.
Unapoyatunza, hakikisha asiguse mtu yeyote.
Where you keep it, make sure that no one touches it.
Hata watoto wako wasichezee.
Even your children, they shouldn't play with it.
Ni sawasawa mwanadamu anaweza akawa na Biblia asiheshimu Biblia,
It is like if a person can have a Bible and they may not hold it.
akaiacha akachezea mtu yeyote yule, na watoto wanakuta wanachezea pale Biblia.
A person may not respect this Bible. You find everyone in the house playing with the Bible.
Biblia ni kitu cha maana sana kuliko kitu chochote duniani.
A Bible is a very important thing, anything in this world.
Hayo mafuta yameagizwa kwa sauti ya Mungu,
That oil, it has been commanded by the voice of God.
asiguse mtu yeyote zaidi yako,
Let no person touch it except for you.
labda pale utapoanza kuyatumia.
Maybe up until you use it.
Lakini kabla hujaanza kutumia,
But before you use it, make sure no one touches it.
hakikisha asiguswe na mtu mpaka pale utapoyafungua na kuyaagiza.
Up until you open the bottle and command it.
Utapokuwa unafanya lile tendo nalokwenda kukuagiza,
When you do the act that I'm going to tell you to do,
yaambie haya mafuta na kuagiza.
tell the oil that you're commanding it.
Unapochua mguu wako,
When you're applying it on your foot,
unaambia haya mafuta ninakuagiza.
tell this oil I'm commanding you.
Mitego yote isiyoonekana.
All the unseen traps.
Maana hospitalini naambiwa nimepona,
Because in the hospital I'm being told that I've recovered, but I see that I'm in a critical condition.
na wakati mimi naona na hali mbaya. Mitego yote isiyoonekana
All the traps that are unseen, I remove them.
ninaiondoa. Ewe mafuta ondoa.
You oil, remove the traps.
Unaweza ukachukua hata kitambaa, unakuwa kama unachua
You can get a cloth and then you administer to it onto your veins.
kwenye mishipa yako. Unapokuwa unachua huku unatamka maneno hayo.
When you're administering and you're speaking these words,
Wengi wameshazoea lugha hii
many people are used to this language that they are speaking.
ya kwamba wananuia, ni kunuia, lakini wewe ni agizo.
It is speaking, but you, it is a command.
Wewe utakaokuwa na mafuta, Biashara yako, biashara yako, mtaji wako umeshuka.
To you, Your business, your business, the capital, if your capital has come down,
Wewe chukua mafuta hayo, Chukua pesa kidogo, kaa nayo, chukua mafuta yale, gusa pale, agiza, ewe mafuta, ewe mafuta, ninakuagiza ufanye mtaji wangu kuzaana,
just take this oil. Take some money. Stay with it. Take that oil. Apply it. Command. Say, you oil, you oil, I am commanding you to make my business prosper.
hakuna kitachozuia.
There is nothing that would be obstacle.
Wewe usiopata mtoto,
If you don't have a child,
wewe unaokuwa unaona mwezi mara kwa mara,
maybe if you're barren, do you understand me?
unanielewa vizuri? Unatokwa na damu miezi yote, kila wakati.
Your just blood is just flowing every month, all the time.
Chukua mafuta hayo.
Take this oil.
Unanielewa vizuri?
Do you understand me?
Unanielewa vizuri?
Do you understand me very well?
Huku tumbo linakusumbua,
If your stomach is disturbing you, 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 maybe in a certain period of time, take this oil,
tumbo linakusumbua, tumbo linakusumbua, tumbo linakusumbua wakati wa mwezi fulani, chukua mafuta yale, gusisha kwenye ulimi, sema, ewe mafuta,
lick it and say, you oil, take that oil, lick it
chukua mafuta yale, gusisha kwenye ulimi, yaagize, ewe mafuta, ninakuagiza, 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 ninakuagiza kwa neno la Bwana, tengeneza, tengeneza, tengeneza homoni zangu, tengeneza mwili wangu, tengeneza mfuko wangu wa kizazi, safisha uchafu ulioko ndani ya mwili wangu.
and command it. You oil, I am commanding you. I am commanding you. I am commanding you. I am commanding you in the word of God. Make, amend, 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 amend my body, amend my uterus, cleanse all the dirt that is in my body.
Una maumivu ya kiuno, una maumivu ya kiuno,
If you have pain in your waist, if you have pain in your waist, are you listening to me?
unanisikiliza kwa makini? Kila mmoja anaguswa kwa staili yake.
Everyone is being touched in their own way.
Una maumivu ya kiuno, chukua kitambaa, chukua mafuta, yaagize, yaagize, zungusha kwenye kiuno, mengine lamba kwenye ulimi wako, yaende kidogo, sikie kidogo yameshuka, mengine zungusha kwenye kiuno chako.
If you have pain in your waist, take a piece of cloth, take the oil, command it, command it. Put it around your oil. The rest, lick it, so that you may feel that you're swallowing it. Another one, you just put it, administer it around your waist.
Unahisi una uvimbe, unanielewa vizuri?
If you feel like you have a tumor, do you understand me?
Unahisi una uvimbe,
If you feel like you have a tumor, if you feel like you have a tumor, take a piece of cloth,
unahisi una uvimbe, chukua kitambaa, gusisha kwenye hayo maumivu, sugua ukiyaagiza, ewe mafuta, yeyusha uvimbe, ninakuagiza, ninakuagiza, chukua mafuta kidogo, weka kwenye ulimi, ramba, meza kidogo.
administer the place, put it around as you're commanding. You oil, remove the tumor. I am commanding you. I am commanding you. Take a bit of oil, lick it. Lick the oil. Swallow a bit of it.
Unahisi unakuporomosha mimba, fanya hivyo hivyo.
If you feel like you abort, do the same.
Una kifua, tatizo la kifua, mapigo ya moyo yanakwenda mbio, unaona kama moyo wako hauko sawa,
If you have a chest, if you have chest problems, maybe your heartbeats are going fast. You feel like your heartbeats are not,
unaona kama kifua chako hakiko sawa,
if you feel like your chest is not well,
unahisi pressure,
if you feel like you're having pressure, take this oil, take this oil, administer it on your tongue and command it.
chukua mafuta hayo, gusisha kwenye ulimi wako, yaagize, tuliza mapigo ya moyo.
And command it.
Utakavyoyaagiza, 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 ndivyo yanavyokwenda kufanya.
When you command it, when you command the oil, when you command the oil, when you command the oil, that is what it shall do.
Unaona kuna roho ya madeni, chukua mafuta, chukua mafuta, andika kwenye mlango wako, ninakomesha roho ya madeni
Maybe you have debts. Take this oil, take this oil, write on your door. I refuse. I put an end to the spirit of debts.
na kwenda kulipa madeni ya watu wote.
I am going to pay all my debts.
Andika kama unaandika kwenye ubao, andika, andika pale, andika pale, andika pale.
Write as if you're writing on a board. Write. Write on it. Write on your door. Write on your door.
Unapomaliza kuandika, geuka na kugeuka, sema maneno haya: Mimi sio wa madeni tena.
When you finish writing, turn. Speak these Words. I'm not a debtor anymore.
Mimi ni kulipa madeni na kuwasaidia jamii.
I have paid my debt and I'm helping my society.
Umemaliza.
You're done.
Unapotoka pale, uliona hata habari ya chakula kwako ni shida.
When you finish, maybe you don't get food in your house.
Nenda chukua mafuta haya.
Go, take the oil.
Umemaliza kuosha vyombo vyako vizuri,
You finished washing your utensils.
umepaka mikono yako.
You've applied it on your hands.
Tena hata kama ni mama wa nyumba,
If you're a mother in the house,
we mwenyewe kuna panga vyombo vyako kwenye kabati yako,
you apply it in the utensils in the cupboard.
mahali unapohifadhi vyombo vyako, huku ukiwa umejipaka mafuta yale,
A place you keep your utensils while you've applied the oil in your hands.
chakula kitapungua ndani ya nyumba yako.
When the food is in your house.
Watoto wako wanasumbua juu ya elimu,
Maybe your children are not well
chukua mafuta haya,
through their education. Take this oil.
chukua mafuta haya, chukua mafuta haya, chukua mafuta haya, nenda kaweke kwenye utosi wa watoto wako.
Take this oil. Take this oil. Take this oil. Go and put it on their head.
Elimu imekwenda kukaa sawa sawa.
Their education will prosper.
Elimu imekwenda kukaa sawa sawa.
Their education will prosper.
Unaona kama kuna mtu anachezea kwenye ofisi yako
Maybe there's a person playing with your office.
leo, toka nyumbani, kesho asubuhi toka nyumbani, umejipaka mafuta, kamata funguo mwenyewe.
Today, go tomorrow morning, go from home, apply this oil. Take your keys.
Hata kama unaagizaga mtu anafungua,
Even if you ask a person to open your office, tomorrow do not ask anyone to open.
kesho usiagize mtu. Nenda ukiwa umejipaka mafuta, nenda kafungue mwenyewe.
Go while you've applied this oil. Go and open your office by yourself.
Malango ya ofisi yako yatakuwa wazi daima.
The doors of your office will be open.
Na kuagiza haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
I am commanding you in God's name, the Son and the Holy Spirit.
Kafanye na imekuwa.
Do and it shall be so.
Simama na kusimama.
Stand up.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.